Twende kwenye neno la Mungu siku ya leo. Kichwa cha somo letu nimeita, utanisamehe nitafanya kidogo Kiswanglish, si kwamba kwa sababu sijui Kiswahili, ninakijua sana. Nilitaka tuilete maana kwa Kiswahili, nitaitafsiri, lakini kwa Kiingereza nimeita Present in the Battle, Kuwepo vitani, Present in the Battle. Yule ndugu yangu wa project, naomba uniandalie maandiko mawili ya kwanza. La kwanza linatoka kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 10 mstari wa 3 mpaka wa 5, alafu tutakwenda kwenye Waefeso 6 mstari wa 12 mpaka wa 13. Wakorinto wa pili mlango wa 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Asante sana. Neno la Mungu linasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka kila nyara, kila fikra ipate kumtii Kristo. Tunaona kabisa kuanzia Wakorinto wa pili mlango wa 10, neno la Mungu linatuambia ingawa tunaishi duniani, silaha zetu si za mwili. Na hapa inatuambia kazi ya hizi silaha ni kufanya nini. Kwa hiyo inatuambia nini cha kufanya na silaha hizi za kiroho. Tukienda kwenye Waefeso mlango wa 6 mstari wa 12 mpaka wa 13, neno la Mungu linasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Sasa hapa inatuambia tunashindana na nani? Tumetoka kwenye nini tunakwenda kwenye nani? Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Kwa hiyo tumeanza kuambiwa kwamba silaha zetu zinafanya nini, na tunaambiwa Waefeso 6 silaha zetu zinamshinda au zinashindana na nani? Present in the battle. Maana ya neno na ujumbe wa leo, ninataka nianze ya kukwambia kwamba pamoja na kwamba tuna Yesu ndani yetu, lakini neno la Mungu linatudai kuwepo katika uwanja wa vita. Na ukisoma Waefeso anatuambia uwanja wa vita uko katika ulimwengu wa roho. Tuna kwendaje au tunawasilisha au tunafika vipi kwenye uwanja wa vita? Tumemsikia dada Grace akianza na ushuhuda. Amesema saa 9 usiku akaamka. Hakujua kwa nini anaamka, lakini she showing up in the battlefield. Saa 9 anaanza kuomba, kumbe saa 9 hiyo hiyo mama anaumwa. Hiyo ni moja ya njia, nitasema njia tatu za kuwepo katika uwanja wa vita, to show up in the battle. Njia ya kwanza, unawasili au unajionyesha kwenye uwanja wa vita kwa kulisoma neno la Mungu na kulitafakari neno la Mungu. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, kwa kulitenda lile neno ambalo umelisoma na kulitafakari, na sio hivyo tu, kulitamka na kuamini zile ahadi ambazo Mungu amekuahidi katika eneo maalum. Mwambie mwenzako, eneo maalum la maisha yako. Njia ya tatu ya kuwepo vitani ni pale ambapo unamshukuru Mungu na kuomba au kuwaombea wengine. Tunakwenda kwenye Waefeso 2 mstari wa 6. Naomba univumilie, kuna sehemu ninakwenda. Hii ninafanya introduction ndogo ya present in the battle. Waefeso 2 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Kwa hiyo tumeestablish kwamba baada ya kuokolewa kuna badiliko linatokea. There is a shift in your life. Unatoka katika mfumo wa maisha ya kila siku ya dunia, katika utendaji wako sasa wa kupambana na maisha, unahamia katika eneo tunaliita spiritual realm. Na hapo katika ufalme au eneo la vita ni sehemu ambayo mimi na wewe hatuwezi kuiona, lakini lazima tuwe tayari au tuwe macho kuanza kupambana na adui. Anasema tumeketishwa naye katika ulimwengu wa roho. Yaani mtu wa Mungu unapookoka tayari wewe si tena mtu ambaye unaishi ovyo ovyo. Hauishi tena katika dunia hii bila malengo. Ingawa ninakuona hapa huko, lakini ni mtu ambaye unadaiwa sasa kutenda katika supernatural lifestyle. Kwa sababu unapoingia katika ulimwengu wa roho hauko katika natural world. Umeingia katika kitu tunaita supernatural world. Grace wakati anaamka na kuanza kuomba, lile lilikuwa ni tendo la supernatural action. Hakuwa anafanya lile jambo kimwili, ingawa alikuwa anaomba kimwili, lakini alikuwa akipambana katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unahamia sasa katika process ya maisha ambayo itakudai uwe unaishi supernatural lifestyle. Kwa sababu vyote ambavyo unapambana navyo katika ulimwengu wa mwili, vyote unavyopambana navyo, vidogo sana au vikubwa sana, vya kushtua au visivyoshtua, vyote vimepikwa na kutengenezwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo utadaiwa sasa kupambana katika ulimwengu wa roho ili uvizime kabla havijawa manifested kwenye ufalme wa dunia au kwenye hali ya mwili ya dunia. Tutakaa zaidi leo katika kitabu cha Wafalme mlango Wafalme wa Pili mlango wa 7. Nitadumu sana hapo, lakini nitaanza mistari miwili ya kwanza. Wafalme wa Pili mlango wa 7, nitaanza mstari wa kwanza na wa pili. Hapa tunafahamu kidogo hii event ni pale ambapo mfalme wa Syria anaitwa Ben Hadad alikuwa amevamia ufalme wa kaskazini, ufalme wa kaskazini wa Israeli ambao mji wao mkuu ni Samaria. Na kwa sababu alikuwa amevamia eneo la kaskazini, alichokifanya ni kwamba alizingira sehemu zote za malango ya jiji na kuzuia hakuna kitu kuingia wala hakuna kitu kutoka. Kwa sababu hiyo kukawa na njaa katika ufalme wa kaskazini, zaidi sana mji wa Samaria. Tunaingia sasa mstari wa kwanza wa kitabu cha Wafalme. Neno la Mungu linaanza kusema hivi: Elisha akasema, sikiliza neno la Mwenyezi Mungu, hivi ndivyo asemavyo Mwenyezi Mungu, wakati kama huu kesho, kipimo kimoja cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli moja ya fedha, na vibaba viwili vya shairi kwa shekeli moja ya fedha katika lango la Samaria. Yule afisa ambaye ni mfalme alikuwa anauegemea mkono wake akamwambia yule mtu wa Mungu, tazama, hata kama Mwenyezi Mungu atafungua madirisha ya mbinguni, je, jambo hili litawezekana? Elisha akajibu, utaona kwa macho yako mwenyewe, lakini wewe hutakula chochote kati ya hayo. Kwa sababu ya Samaria kufungiwa, kukawa na njaa kali sana kiasi kwamba watu au kesi moja ilikuwa mstari wa 6 mwishoni hapa, kuna mama anamlalamikia mfalme anasema, tulipatana mimi na rafiki yangu tumle kwanza mwanangu, baada ya kumla mwanangu tutakula mtoto wake. Jamani, haya ni mambo ya kweli eh? Sijui kama umesha kusikia hilo jambo Tanzania kwa jirani yako. Hatujawahi kulisikia. Then anamlalamikia mfalme, anasema ilipokuwa zamu ya mtoto wake akakataa. Mfalme anakasirika kwa sababu anajua kuna mtu wa Mungu ambaye amesababisha haya yatokee. Anasahau kwamba hii ilikuwa ni adhabu ya Mungu kwa taifa la Israel la kusini, kaskazini. Nimekuambia hivi kwamba kila kitu ambacho tunafanya sisi watu tuliookoka Tunakifanya katika supernatural process. Elisha anaanza kusema wakati kama huu kesho. Hapo ameingia kwenye supernatural process. Hakuna mtu ambaye ameona kesho, si ndio? Lakini anaanza kusema wakati kama huu kesho, haya yote mnayoyaona yatabadilika. Bei ya vyakula itabadilika. Kila kitu unachokiona katika negative sense kitabadilika na kuwa kizuri. Anasema wakati kama huu kesho. And then mtumishi wa mfalme anamwambia hata Mungu angefungua malango, na yeye ana operate katika supernatural, lakini katika upande wa mapepo. Hata kama Mungu angefungua malango. Mchungaji, najua unahubiri sasa hivi, lakini saa nyingine mahubiri yenu hayafanyi kazi. Mnahubiri, mnatupa mambo ya imani, lakini bado niko vile vile. Anasema hata kama Mungu angefungua malango, ili jambo lingewezekana. Elia anamwambia, sikiliza mwanangu, utaona kila kitu kikitokea, lakini hautafaidi. How many times tunaona vitu vinafanyika kwa wengine lakini havifanyiki kwetu? How many times tunakuja kanisani? How many times tunajitoa? Tunaona kila kitu kinafanyika lakini hakifanyiki kwetu, kwa sababu tumetamka lisilo la Mungu katika vinywa vyetu. Present in the battle, kuwa pale unapotakiwa katika uwanja wa vita. Tunapokwenda kwenye mstari wa 3, neno la Mungu linatuambiaje? Mtu wetu wa project, mstari wa 3 anasema, basi kulikuwepo na watu wanne wenye ukoma katika ingilio la lango. Hili ni geti la lango la mji wa Samaria. Wakaambiana, kwa nini tukae hapa mpaka tufe? Tuendelee mstari wa 4. Kama tukisema tutaingia mjini, kuna njaa, basi tutakufa humo. Kama tukikaa hapa tutakufa. Kwa hiyo twende kwenye kambi ya Waaramu na tujisalimishe. Kama wakituacha hai tutaishi, kama wakituua basi na tufe. Mstari wa 5 unatuambiaje? Wakati wa giza la jioni wakaondoka na kwenda kwenye kambi ya Waaramu. Walipofika mwanzo wa kambi, hapakuwa na mtu, kwa kuwa Bwana alilifanya jeshi la Waaramu lisikie sauti kama ya magari ya vita, farasi na jeshi kubwa, kiasi kwamba waliambiana, tazama, mfalme wa Israeli ameajiri mfalme wa Wahiti na mfalme wa Wamisri kuja kutushambulia. Biblia ya Kiingereza, unaweza kumpigia Bwana makofi. Biblia ya Kiingereza inatuambia kwamba God caused, yani Mungu alisababisha Waaramu kusikia sauti. Nimekwambia kila tunachokifanya, nitarudia tena mpaka mwisho, tunakifanya katika supernatural process, in a supernatural way, tukimtegemea Mungu ambaye ni supernatural God. Kwa hiyo wakati Elisha anasema wakati kama huu kesho, tayari alikuwa akiwasiliana na Mungu muumba mbingu na nchi. Anaposema wakati huu kama kesho, anaamini kabisa Mungu aliye hai anasikia utabiri wake concerning taifa la Israel. Sasa nisikilize, wakati Elia anasema wakati kama huu kesho, Mungu hapo hapo anaamsha hamasa ya watu ambao hawahusiani kabisa na Elisha. Mungu anaamsha hamasa ya watu waliokataliwa, wanaitwa wakoma. Wale wakoma hawakumsikia Elisha akisema chochote, lakini kwa sababu aliliachilia katika ulimwengu wa roho, neno lile lile linaachiliwa katika ulimwengu wa roho, linakutana na wakoma wanne. Wakoma wanne wanaongea, tukikaa hapa tutakufa. Haturuhusiwi kwenda Samaria kwa sababu sisi ni wakoma. Njia moja. Njia ya pili, tukienda kwa Aramu 50-50, either watatuachia tuishi au watatuua. Lakini kikubwa alichokisema, hata tukibaki hapa tutakufa anyways. Si saa nyingine ndo maana tunashindwa, tunajipigania kwa jinsi ya mwili. Yaani unakuta umefika mwisho wa njia ya maisha yako, lakini badala ya kusema ngoja nipambane na adui kwa sababu hata nisipoomba hakuna kitu kitabadilika. Hata nisipoomba hakuna kitu kitachange.
Kwa nini nisifunge wiki hii kupambana na nguvu za adui? Hawa jamaa wakasema mimi si tunaondoka. Kwa sababu neno liliachiliwa katika ulimwengu wa roho. Hawa wakoma wakati wanaondoka kwa neno la Eliya ambalo limeachiliwa katika ulimwengu wa roho. Mungu katika ulimwengu wa roho anasababisha. Come on somebody. Mungu anasababisha hatua za wakoma. Kumbuka wakoma ni watu ambao viungo vyao havijakamilika. Mikono haina vidole, miguu mingine sijui ni mifupi. Yaani hawana kitu cha kutoa sauti kwa aina yoyote. Kwa maana rahisi hawana kitisho chochote. Mungu anawatumia, wanaondoka. Wakati wanaondoka, sasa hapa kwenye Kiswahili naomba mnisamee, ndio maana nasema nitafanya Kiswanglish. Kiingereza inasema wakati wa giza. Samani, Kiswahili inasema wakati wa giza. Kiingereza inasema hivi, inasema at the twilight. Huu ni mstari wa 5. And they rose at the twilight to go to the camp of Assyrians. Kwa hiyo wanaondoka, hii wanatuambia wataalamu wa King English, twilight ni saa 6 usiku mpaka saa 9 usiku. Anasema at the twilight. And then unaposoma mstari wa 7, au nianze mstari wa 6, mstari wa 6, hebu nisome, niwekee mstari wa 6 tafadhali, mtu wa project. Asante sana. Kwa kuwa Bwana alilifanya jeshi la Waaramu lisikie sauti kama ya magari ya vita, farasi na jeshi kubwa, kiasi kwamba waliambiana, tazama mfalme wa Israeli ameajiri mfalme wa Wahiti na mfalme wa Wamisri kuja kutushambulia. Mstari wa 7. Kwa hiyo wakaondoka na kukimbia wakati wa giza la jioni na kuacha mahema yao, farasi wao na punda wao, wakakimbia kuokoa maisha yao na kuacha kila kitu ndani ya kambi kama ilivyokuwa. Kwa hiyo wakati wale wakoma wanne at the twilight, ambao tuiweke kama midnight, wanachukua hatua ya imani kupiga hatua kwenda kwa Washami. At the twilight Washami wananyanyuka. Nimekwambia tunafanya katika process ya supernatural, si ndio? Jamaa wamechukua hatua kwenda mbele kwa Washami. In the supernatural realm, katika ulimwengu wa roho, mapepo nayo yanakimbia. Come on somebody. Yaani yale mapepo yanayofanya kazi kinyume na wewe hayatasogea kama wewe hujasogea kiroho. Youth wameandaa Destiny, ilikuwa Destiny Valentine, au si? Kwa hiyo yule kiongozi wa youth mimi simfahamu, lakini najua kupitia uongozi wa Pastor Fred na mama mchungaji Pastor Alpha, kupitia uongozi wakasema tuandae Destiny Valentine, si ndio? Wakaseti mazingira kwa vijana wale ambao wako single. Unaona? Kwa kanisa likachukua hatua, lakini mimi naamini katika supernatural realm pia Mungu akachukua hatua. Mshaanza kunielewa, mshaanza kunielewa. Kwa hiyo fika pale, umeona vile video nimeangalia, nimefurahi sana. Umefika pale, mama mchungaji anaenda kutoa mawaidha, lakini kumbe katika supernatural realm kuna jamaa mmoja nilimuona alikuwa amefocus sehemu moja tu. Yaani alikuwa amefocus kabisa, yani hata kamera ilivyokuja akajifanya anaona aibu, afa akarudi kwenye mission yake. Unaona tu anavyofanya kazi hapo. Sasa ole wao ambao mlikataa kwenda. Utashangaa wakati kama huu mwakani kuna wengine wana product ya, yaani lazima uwepo kwenye uwanja wa vita. Wewe ukiwa single uwanja wako wa vita ni upi? Si ndio ule? Unajua kuna vitu unasema mchungaji, mchungaji nimeomba sana. Na nafikiri ni wakati wa Mungu unaniambia niache kuomba. Mungu hajawahi kukuambia uache kuomba. Mungu anachokuambia show up in the battlefield. Mwambie mwenzako show up in the battlefield. You have to be present. Sasa wewe uende kwenye battlefield unategemea masalio wenzako wamefika pale. Neno la Mungu linasema jamaa wakaacha kila kitu kama kilivyokuwa.
Anasema kwenye Zaburi, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Sasa wewe meza imeandaliwa mwanangu, you don't show up. Alafu unakuja kwa kina mchungaji, mchungaji, unajua kuna wadada mimi wananikimbia. Huja show up. Alafu ukishow up mwanangu inabidi utokelezee kidogo, eh? Ukifika pale mwenyewe kuna utisho wa roho, lakini kuna utisho pia wa mwili. Umenielewa hapo eh? Jamaa amefika pale, kila kitu kimeachwa. Wanasema kama kilivyokuwa. Kumbuka kambi za jeshi zote zina kila kitu. Sehemu za kuoga, vyakula, sehemu za kulala, sehemu za kusafisha magari yao. Yani it was a set place. Na ili wakijua kule hamna chakula, walikuwa set. Jamaa wanne wakafukuza malaki ya watu. Hawa wanne. Na hawa hayakuwa maombi yao. Ilikuwa maombi ya mtu mwingine. Mimi mwenyewe niko hapa kwa maombi ya mtu mwingine. Alikuwa ni Elisha aliyetamka. Saa nyingine wewe chukua hatua tu, hujui nani alikuwa anakuombea. Hujui nani alikuwa anakuinua mikononi mwa Mungu. Hujui nani alikuwa analia mbele za Mungu kuhusiana na ishu yako. Unapochukua hatua, Mungu anafanya katika ulimwengu wa roho. Lakini usipochukua hatua, nilishasema tena, Mungu anasema nitakuwa na wewe kokote uendako. Kwa hiyo mwanangu, hata unapolala Mungu uko nawe pale pale. Sema sasa hakuna matokeo kwa sababu umefanyeje? You have to be present. Kwenye Kiswahili naitafuta. Nani amesoma Kiswahili? Nataka nipate kwenye Kiswahili vizuri sana. Yaani lazima uwepo kwenye uwanja wa vita. Lazima uwepo kwenye uwanja wa vita kwa sababu kuna roho kuu inayokupigania. Wale waliosoma chemistry. Haleluya, haleluya, haleluya. Mama imemgusa hiyo. Waliosoma chemistry. Chemistry kuna mwamba anaitwa Newton. Sasa Newton's third law inasemaje? Inasema for every action there is an equal and opposite reaction. Ah, mwanangu mmesoma nyinyi hapa. Mama Pastor. Ah, jamaa wako vizuri yani. Itabidi nikija next time nijifunze hesabu kwa sababu mimi hesabu nilikuwa nikipata C nafanya sherehe. Anasema there is an equal and opposite. Come on somebody. There is an equal and opposite reaction. Kwa sababu gani? There was an action. Oho, there was an action. Maana yake kama hakuna kitendo, hakuna equal and opposite reaction. Kama hujafanya chochote katika ulimwengu wa roho, usitegemee kwamba kutakuwa na opposite or equal reaction. Na uzuri naipenda hii ni kwamba Mungu atakuja na opposite ya action ya shetani siku zote. Shetani anapotaka kukupiga na kukuumiza, Mungu atakuchukua na kukufariji. Equal and opposite. Sijui kama unanielewa, lakini yani anatuambia, na naamini aliitoa kabisa, Newton aliitoa katika sehemu mbili. Kama sio Yeremia 33:3, alitoa Mathayo 7:7. Hii sio ya kwake. 33 anatuambiaje? Niite na nitakuonyesha mambo makubwa magumu. Sehemu nyingine anatuambia nitakuonyesha mambo makubwa yasiyochunguzika. Yaani mambo ambayo wewe huyajui na wala huwezi kuyafanya. Mambo ya kiroho hatuyajui na hatujui na operate vipi, lakini tunajua tunashinda. Sijui kama unanielewa, lakini sijui anavyofanya kazi, lakini ninajua atashinda. Mambo ya kiroho ni kama mimba. Nakumbuka mimi mwanangu napata mtoto wa kwanza ile, tumesubiri miaka 6. Mke wangu akaniambia, mume wangu wameniambia hospitali mimi ni mjamzito. Namwangalia tumbo mwanangu sione kitu. Si unajua tulikuwa tunasubiri sasa. Naangalia tumbo sione kitu, mwezi wa kwanza, wa pili, kimya. Mpaka alikuwa ananicheka kwa sababu yeye yuko mambo ya medical. Ananiambia, mume wangu tulia, sitakuja tu tumbo litanyanyuka. Lakini nakaa wiki mbili naangalia hamna kitu. Baadaye kibamba kaniita siku moja akaniambia, si unaona tumbo limenyanyuka? Nikamwambia, ah, kweli. Umeona? Kwa kila siku nilikuwa nalishangaa lile tumbo linavyofanyaje. Ah, jamaa mmoja ananicheka. Hujai subiri mwanangu wewe. Unasubiri, hujai kusubiri chakula, harufu inakuja mwanangu, njaa inazidi.
Yaani naangalia tumbo, naangalia process, lakini ukiniambia ile process ya ndani inafanyikaje sijui. Pamoja na hizi applications zote nakwambia sijui mtoto yuko kama wanaanza sijui kama sumni, sijui hivyo, amesogea kama chungwa, size zote wanakwambia, lakini we don't know the process inavyofanyika. Mungu anamlishaje, Mungu anamtunzaje, akiumwa na kichwa anakuwa, si yote hatujui. Kwa hiyo supernatural power iko au supernatural process inafanya kazi hivyo hivyo. Hatujui kitu gani kinafanyika, lakini tunajua tunashinda. Hatujui Mungu anafanya nini kule juu, lakini tunajua matokeo ni ushindi. Shida ni kwamba mara nyingi huwa tunaomba alafu tunataka Mungu afanye vile ambavyo sisi tunataka afanye. Yaani vile ambavyo mimi nataka Mungu afanye ndivyo nataka hivyo hivyo afanye. Ile process ambayo nimeweka katika akili yangu Mungu afanye hivyo hivyo. Yaani nikifika miaka 24, nimemaliza chuo, mwaka wa 25 mtu anakuja kuni approach. Hey dada, umependeza. Mungu afanye hivyo. Au nimemaliza kazi, nimefika miaka 26 na apply mara ya kwanza ninapata kazi. Au nimepata mtaji wangu mdogo, biashara inaanza, nataka biashara ikue siku hiyo hiyo. Yaani kuna mambo ambayo nimeyaweka katika ramani yangu, nataka Mungu afanye exactly the same way nilivyompangia. Ukisoma nitaruka kidogo afu nitarudi kule na kuelekea. Ndugu yangu, naomba unisomee kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 3 mpaka wa 9, wa 6. Mathayo 11 mstari wa 3 mpaka wa 6. Neno la Mungu linasema hivi: wewe ndiyo yule ajaye au tumngojee mwingine? Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona. Vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Naye heri awaye yote asiyechukizwa, tafsiri nyingine nasema asiyekwazwa nami. Kabla sijaifafanua, naomba unisomee, uniwekee Yohana 1:29. Hii ni Injili ya Yohana 1:29 mpaka 31. Yohana 1:29 mpaka 31. Neno la Mungu linasema, siku iliyofuata Yohana alimuona Yesu akimjia, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye yule niliyewaambia kwamba. Anasema huyu ndiye nani? Huyu ndiye yule niliyewaambia kwamba mtu anakuja baada yangu ambaye ni mkuu kuniliko mimi, kwa kuwa alikuwepo kabla yangu. Mimi mwenyewe sikumfahamu, lakini sababu ya kuja nikibatiza kwa maji ni ili yeye apate kufunuliwa kwa Israeli. Yohana anauliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumngojee mwingine? Lakini mwanzoni Yohana anasema huyu ndio, huyu ndiye. Kwa nini Yohana hapa anasema wewe ndio yule au tumngojee mwingine? Kwa sababu Yohana hapa amefungwa, yuko jela, na matarajio yake alitaka Yesu afanye kama yeye anavyotaka, kwamba huyu Yesu ambaye ndio mwenye nguvu, kama ndio yule alitakiwa anitoe gerezani. Lakini kumbuka mistari michache kabla hapa alisema, mimi nipungue wewe uongezeke. Ule wimbo hajatunga Boaz, alitunga Yohana Mbatizaji. Mimi nipungue wewe uongezeke, uongezeke.
Yesu,
Ehe. Uongezeke sana, mimi nipungue wewe
uongezeke.
Mungu akamsikia. Unataka kupungua? Hamna shida, tutakupeleka jela.
Amefika jela, amesahau aliomba nini au alisema nini. Anambia Yesu, mwanangu, mbona unachelewa? Kama ndo wewe, mimi kwa nini niko hapa? Na paraphrase. Sasa Yesu ameshajua kwamba mbona unanijua? Mbona kwenye Yohana uliniambia mimi ndo yule? Na ukasema wewe umebatizwa kwa maji ili ufunuliwe katika Israeli. Kwa hiyo Yesu akamwambia, na paraphrase, mwambieni Yohana, regardless of his situation, business ya kingdom inaendelea kama kawaida. Yaani pamoja na kwamba mwanangu unapitia unachopitia, Yesu hajaacha kufanya anachokifanya. Vipofu wanaona, viziwi wanasikia, mabubu wanaongea, vilema wanatembea. Haijalishi wewe unapitia nini, biashara ya ufalme wa Mungu inaendelea kama kawaida. Yaani Yesu anamuonyesha kwamba sio lazima nifanye unachotaka. Ukifungua macho utaona kwamba mimi ninafanya ninachokitaka na mabadiliko yanatokea. Saa nyingine ukifunga macho hautaona kile Mungu anachokifanya katika maisha yako au ya wengine, kwa sababu umeng'ang'ania tu, Mungu fanya vile ninavyotaka, Mungu nipatie kile nilichokuomba. Mungu anasema utapitwa na kile ninachokifanya sasa hivi. Anamwambia the business ya ufalme wa Mungu inaenda kama kawaida. Si kwamba kwa sababu mimi ninapitia ninachopitia then Mungu amecease kufanya kazi. Lakini anasema yale yote ya ufalme wa Mungu yanaendelea kama kawaida. Yani you have to be present in the battle, kwa sababu hata usipoenda kwenye uwanja wa vita bado Yesu ataponya, bado Yesu atafufua, bado Yesu atabariki, bado Yesu ataokoa, bado Yesu atahuisha. Kwa I better be kwenye sehemu ya uwanja wa vita ambapo hapo ninaweza nikakutana na nguvu ya Mungu. Nabakiza watu wawili tu kuwazungumzia mchana huu wa leo. Hawa wakoma, nikimalizia event yao, baada ya kila kitu, wakala, wakashiba, wakaficha masalio yao, ndio wakaenda sasa kutoa habari njema. Unajua huwezi kwenda kutoa habari njema ukiwa na njaa. Huwezi kutoa habari njema ukiwa na njaa, sijui wewe. Si ndio maana watu wanaodate wanaenda kula kwanza. Jamani. Na wapeni kodi wanaume mlioko hapa. Ili aseme yes kirahisi inabidi awe ameshiba. Na ili useme hivyo, si unajua? Kwa hiyo hawa jamaa walivyomaliza wakashiba, ndio wakaweza kwenda kutoa habari njema. In other words, hauwezi kutoa usicho nacho. Hauwezi kutoa usicho nacho. Alafu kitu kingine tusisahau, hatuwezi kujiokoa wenyewe. Hatua ya imani inatuonyesha kwamba ni lazima tumtegemee Mungu. Yaani tunapofanya kwenda katika uwanja wa vita, tunashuhudia nguvu za Mungu zikifanya kazi katika maisha yetu. Neno la Mungu linasemaje katika kitabu cha Isaya 45 mstari wa kwanza mpaka wa tatu? Isaya 45, nitasoma zaidi mstari wa pili. Isaya 45 mstari wa pili mpaka wa tatu. Neno la Mungu linasema, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani, sikia, na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina langu, naam Mungu wa Israel. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, tunafahamu sana hii event ya Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tutaendelea nafikiri baadaye mpaka wa 7. Nianze tu hiyo mistari mitatu ya kwanza, nasema Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Sijui kama unaweza kuniwekea tafsiri ya neno tafadhali. Hii kukwea hii imekaa kama Kiswahili fulani ambacho unaweza kuniwekea tafsiri. Ehe, asante sana.
Siku moja Petro na Yohana walikuwa wanapanda kwenda hekaluni kusali yapata saa 9 alasiri. Basi palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa kiwete tangu kuzaliwa, alichukuliwa na kuwekwa kwenye lango la hekalu liitwalo Zuri. Hilo pia ni geti. Kila siku ili aombe msaada kwa watu wanaoingia hekaluni. Mstari unaofuata, huyu mtu alipowaona Petro na Yohana wakikaribia kuingia hekaluni, akawaomba wampe sadaka. Wakoma wanne walikuwa kwenye geti la Samaria. Huyu kiwete alikuwa kwenye geti zuri, inaitwa mlango mzuri. Unajua geti ni sehemu ambayo ya mwisho kufika kabla kuingia eneo maalum, si ndio? Yaani unapofunguliwa geti maana yake umefika kwa wenyewe, si ndio? Yaani umewasili kwa wenyewe na umefika. Na katika ulimwengu wa roho ni mara ngapi tunakuwa tumefika katika geti, yaani pale mwisho, na unaona kama vile nimefungiwa, nitaingia au sitaweza kuingia. Nachotaka nikwambie kwamba you have to show up in the battle. Mara njia tatu za kushow up in the battle nitazirudia tena. Soma, Kiingereza nakaa vizuri, study the word of God. Kulisoma neno la Mungu na kulitafakari. Mara nyingi tunapopita katika mambo magumu ni rahisi kukimbia kuomba, ni jambo zuri sana. Lakini pia kumbuka, Mungu anazungumza na wewe kupitia neno lake. Maana yake anakupa hekima ya kujua ufanye nini wakati huo mgumu unapopita katika maisha. Kwa hiyo ni lazima ujifunze kukaa na kulisoma neno la Mungu na kulitafakari. Ukienda katika lugha ya asili kulitafakari nasema ni kulitafuna. Yaani ni kulichukua na kuliweka katika mazingira ambayo unapitia. Alafu nimesema pia ni kusema ahadi za Mungu kuhusiana na very specific situation ya maisha yako. Now, Petro na Yohana kila saa 9 alasiri walikuwa wakipita kwenye mlango ulio mzuri kuingia hekaluni. Kila saa 9 alasiri ilikuwa ni muda wao wa kujionyesha vitani. Na ukienda naamini mlango wa 4 unatuambia huyu kiwete alikuwa na miaka zaidi ya 40. Kwa hiyo maana yake hata Yesu alipokuwa akienda hekaluni, huyu kiwete alikuwa pale pale. Lakini kuna sababu kwa nini Yesu hakumponya kiwete Yesu alipokuwa duniani. Kiwete anapelekwa na marafiki zake. Wanafika, wanamwacha, anaomba hela, anarudi nyumbani. Wanampeleka, anafika, wanamwacha, wanarudi nyumbani. Kila mtu katika ufalme wa Mungu ana kazi yake ya kufanya. Wewe unaweza ukawaleta watu kanisani, ukawaweka hapa, si tukapiga injili wakaokoka. Ah, hujanielewa eh? Yaani hao walienda wakampeleka kwenye uwanja wa vita, si kuhubiri hatujui wala kuomba hatujui. Mwanangu weka hapa, huwezi jua utakutana na nguvu ya Mungu kivipi. Sasa wewe kwani usikaribishi watu kanisani? Najua tumejaa, lakini kwani usilete watu kanisani? Si unajua Mungu anaweza ka provide kanisa zuri na balcony juu kila kitu. Sasa tunaweka room ya Mungu kufanya kazi jamani. Hawa muamini. Mimi naamini next time nakuja kuhubiri mwanangu tutakuwa na bonge la jengo Destiny. Unajua Destiny mimi ni familia. Mimi ni familia. Nasema tu kwa imani. Mungu anaona kanisa linapanuka, Mungu anasema nitawapa jengo. Mungu anaona kanisa linajaa, Mungu anasema nitawapa balcony. Come on somebody. Jamaa wakamuweka, alafu wakaondoka. Kuhubiri hawajui, kuomba hawajui. Lakini mwamba kwa sababu alikuwa kwenye uwanja wa vita, Mungu akasema nakukutanisha na jamaa ambao nao wanapita hapa kila siku. Kama ilivyo ada saa 9 alasiri. Grace anatuambia alikuwa anaomba saa 9 usiku. Wakati anaomba saa 9 usiku, mama yake anaumwa saa 9 usiku. Sasa sisi huwa tunasemaje, mchungaji, kitu kiliniambia kitu. Sio kitu. Roho wa Mungu alikuamsha. Roho wa Mungu alikuamsha uombe. Si kitu kilikuambia. Nakumbuka naongea na mama zamani, nikamwambia mama, usiku nimeamshwa. Akaniambia kitu gani kime? Nikamwambia mama kitu. Akasema sio kitu mwanangu, umeamshwa na nguvu ya Mungu. Toka wakati huo nikiwa prompt kuomba au kusoma neno najua Roho wa Mungu huyo hapa. Nikiwa prompt kuomba au kusoma neno Mungu najua Roho wa Mungu huyo hapa. Kwa hiyo sio kitu, ni Roho wa Mungu. Na nimependa ilivyo kwa kina Petro na Yohana. Ukisoma sehemu nyingine, sitaisoma leo, nasoma kwa context ya saa 9.
Mungu wakati anamtokea Petro kuhusiana na maono ya chakula ambayo alikuwa anahusisha na mataifa ili aende kumwombea Kornelio, neno la Mungu linasema Petro alikuwa akiomba saa 9. Yaani lazima uweke muda wako specific wa kumtafuta Mungu. Usifanye mambo ya kiroho ovyo ovyo. Kwa nini tunaenda kazini muda specific? Kwa nini tunakwenda kwenye biashara muda maalum? Nitakuwa na biashara yangu nafungua duka saa 2 asubuhi, nafunga saa 12 jioni. Ila kuomba, mchungaji unajua sisi tuko kwenye neema siku hizi, naomba tu wakati wote nikijisikia, asubuhi, jioni, mchana. Na sasa ubaya wa kufanya hivyo sio kitu kibaya, usije ukanielewa. Mchungaji amesema ametupangia ratiba. Uzuri wa kuweka ratiba ni kwamba utakuwa very disciplined na muda wako. Si unajua kuomba ni kuongea na Mungu. Mimi nikisema nataka nikutane na Mika, anaambia mchungaji Sanga, muda wote tu. Tunaweza kukutana saa 9, saa 2 asubuhi, saa 10 jioni. Nitamwambia saa 9 kamili tukutane sehemu fulani. Very specific, Petro saa 9. And then jambo linatuambia huyu mtu sasa akawa anataka Mungu afanye kama anavyotaka yeye. Nataka hela. Anawaangalia. Neno la Mungu linatuambia mstari wa 4, ndugu yangu wa projector, jamani tumpigie huyu mtu makofi, anafanya kazi kubwa sana. Mstari wa 4 wa Matendo ya Mitume hapo hapo 3:4, tuendelee. Wakamkazia macho, kisha Petro akamwambia tutazame sisi. Tuendelee. Hivyo yule mtu akawatazama akitazamia kupata nini? Alafu tunaendelea. Ndipo Petro akamwambia sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Come on somebody. Yaani hiyo inafanya kazi katika any situation ya maisha yako. Katika jina la Yesu wa Nazareti. Hata sikupanga kusema hivi. Jana natoka kwenye train ya SGR. No, wakati nasafiri kwanza, niko Dar es Salaam, nimebeba begi langu nakuja. Nabeba nashangaa kuna msuli umeshtuka. Nikasema msuli umeshtuka, nimebeba tu begi, msuli umeshtuka hivi. Basi nikajikaza, nikabeba begi langu, nikaingia kwenye treni. Nikaa vizuri, nasikia mambo kama sio sawa hivi. Nikasema hapa Mungu atafanya kwake. Sitaki kuchechemea kwenda kanisani kwa Pastor Fred, amenikaribisha na mama mchungaji, afu washiriki wanamuona mchungaji. Sema jamani, Pastor Fred vipi tena? Mbona umetuletea rafiki yako akiwa 50-50? Nikafika sehemu nzuri sana, Mungu awabariki, ya kupumzika jana. Nikamwambia Mungu, haiwezekani. Yaani umenitoa Dar es Salaam kuja hapa. Kilichotokea sikijui ni kitu gani. Nikamwambia hii haiwezekani. Nikaomba maombi mafupi tu. Nikasema katika jina la Yesu wa Nazareti. Come on somebody. Yaani ungeniona jana na leo hivi kutembea ninapotembea nahangaika. Nilikuwa najisikilizia. Afu ukiniuliza kitu gani kimetokea sijui, nikajua hizi ni kazi za ibilisi. Nikasema kwa kuwa ninahubiri kuwa present in the battle, basi nitakuwa present in the battle mwenyewe. Nikasema katika jina la Yesu wa Nazareti mimi ni mzima. Tunapoendelea mstari wa 7, neno la Mungu linasemaje ndugu yangu? Anasema Petro akamshika yule mtu mkono wa kuume, akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikapata nguvu. Akaruka juu na kusimama, akaanza kutembea. Pay attention hapo anasemaje? Akaruka juu na he was present in the battlefield. Yeye mwenyewe kama mlemavu akaruka juu na kusimama. Akaanza kutembea, kisha akaingia hekaluni pamoja na Petro na Yohana, huku akitembea, akiruka na kurukaruka na kumsifu Mungu. To be present in the battle kunahitaji hatua ya kwako binafsi.
Kunahitaji wewe ujinyanyue pale ulipo, hata kama hujisikii kufanya hivyo, hata kama umezidiwa kwa jinsi ya mwili au kwa jinsi ya hisia. Kuna wakati utadaiwa kusimama na kutembea, utadaiwa kusimama na kuchukua hatua ambayo itachochea mbingu kufanya uponyaji katika maisha yako. Kuna neno la Kiingereza linaitwa synchronize. Hatua yako ya imani inachokifanya inachochea wakati wa kimungu kuoana na wakati wako. Narudia tena, humlazimishi Mungu kufanya katika wakati wako. Naomba unielewe, ni kwamba ile hatua ya imani it synchronized heavenly timing with your timing. Kwa sababu umechukua hatua ya imani, kwa sababu walemavu walichukua hatua ya imani, mbingu na dunia vikawasiliana, kwa sababu hawa watu walikuwa na kiu ya kupokea in a supernatural way. Ndio maana Yesu anasema ombeni hivi: ufalme wako uje duniani, mapenzi yako yatimie duniani kama yanavyofanyika wapi? That's a synchronized time. Yaani kifanyike hapa duniani at the same time kama kinavyofanyika mbinguni. Now, narudia tena ili unielewe vizuri. Si kwamba ninamlazimisha Mungu kuingia kwenye muda wangu. Ni kwamba hatua ya imani inaoanisha muda wa Mungu na muda wangu duniani, kwa sababu nimeamua kutembea katika supernatural process ambayo Mungu alikusudia niifanye tangu nilipookoka. Kwa sababu anasema umeketishwa na yeye. Wapi? Katika ulimwengu wa roho. Wewe umekaa hapa, ni kweli kabisa umekaa hapa, ni kweli kabisa unanitazama, ni kweli kabisa unaniangalia, lakini operation zako zote zinafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Yaani ni kama raia, tunasema raia pacha, raia wa nchi hii, lakini at the same time raia wa Tanzania. Wewe ni raia wa Tanzania, at the same time wewe ni raia wa mbinguni. Operation zako zote zinafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Na ndio maana tukisema shetani anatuogopa, shetani hatuogopi kwa sababu ya masomo, elimu zetu, kujua kwetu Biblia. Shetani anatuogopa kwa sababu tumekaa na Kristo. Yaani ni kitendo kwamba umekaa na Kristo na una apply nguvu ya Kristo katika maisha yako inafanya shetani akukimbie. You have to show up in the battle. Tukienda kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati, hii tunafahamu sana, mlango wa 20, na naamini nita paraphrase mlango wa 20, Mambo ya Nyakati wa pili mlango wa 20, tunaifahamu sana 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 ili andiko. Nitaanza na mstari wa 15, Mambo ya Nyakati wa pili mstari wa 20, Mambo ya Nyakati wa pili mlango wa 20. Asante sana. Nitaanza mstari wa 15, nitaenda mpaka wa 17, alafu nitaruka nitaenda mstari wa 20, alafu 21 na 22. Anasemaje? Anasema, kabla sijasoma, Israel wameshambuliwa na mataifa matatu. Hawa ni wa Moabu, Moabites, hawa ni Waedomu na wengine. Mataifa matatu yamewashambulia Israel. Ukianza mstari wa kwanza, Yehoshafati anawaambiwa kwamba kuna umati, multitudes ya jeshi linakuja. Neno la Mungu linasema Yehoshafat akaogopa, akaazimia kuomba. Now, ya Kiingereza napenda nasema hivi, Yehoshafat set himself. Set himself. Now, ukisema set himself ni maana yake ni kwamba Yehoshafat akajiposition kuomba. Yaani akabadilisha ratiba yake. Akatoka katika eneo la kawaida au tunasema natural position kwenda kwenye supernatural pose or position. Akaset himself to pray. Na ndio maana tunaenda sasa kwenye mstari wa 15. Kwenye mstari wa 15 Mungu anamtumia nabii anaitwa Yahazieli, anasema hivi, akasema, sikilizeni enyi Yuda wote na nyinyi nyote mkao Yerusalemu, nawe mfalme Yehoshafati, hili ndilo Bwana asemalo, msiogope Wala msifadhaike, tunafahamu sana hiyo, kwa sababu ya jeshi hili kubwa. Kwa maana vita hivi si vyenu, bali ni vya Mungu. Na hapo ndipo wengi tunapofeli. Vita si vyetu, bali ni vya, na hapo ndipo tunapolala. Mchungaji, nimemwachia Mungu, Mungu afanye. Biblia inasema vita si vyetu, bali ni vya, kwao nimemwachia Mungu afanyeje? Baada ya kusema vita hivi si vyetu, anawaambia kesho shukeni kukabiliana nao, watakwea kwa kupanda genge la Sisi, nanyi mtawakuta mwisho wa bonde kabla ya jangwa la Yerueli. Sasa hapa kama panatuchanganya. Amesema vita hivi si vyenu, hamtahitaji kupigana, vita ni vya. Alafu anawaambia kesho, hey, you have to show up in the battle. You have to be present in the battle. Vita si vyenu, hamtahitaji kupigana, lakini kesho shukeni. Come on somebody. Kesho shukeni, anasema kukabiliana nao. Ebo, sasa si wewe unatupigania? Si vita sio vya kwetu? Tunakabiliana nao vipi? Unasoma neno, ukiri wako, maombi yako, kufunga kwako, matendo yako. You have to show up in the battle. Alafu anaendaje mstari wa 17 tafadhali? Anasema tena, narudia mara ya pili, hamtahitaji kupigana vita hivi, kaeni kwenye nafasi zenu. Come on somebody. Hey, kaeni kwenye nafasi zenu. Manake you have to position yourself to receive from God. Anasema simameni imara na mkauone wokovu Bwana atakaowapatia enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni. Mara ya pili tena. Hey, mara ya tatu hiyo. Tokeni mwende mkawakabili, naye Bwana atakuwa pamoja nanyi. Mstari wa 21 anatuambiaje? Anasema alipomaliza kushauriana na watu, ni Yehoshafati, akawaweka watu wa kumwimbia Bwana na kumsifu katika utukufu wa utakatifu wake, walipokuwa wametangulia mbele ya jeshi wakisema, mshukuruni Bwana kwa kuwa upendo wake wadumu milele. Walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akawaweka waviziao dhidi ya watu wa Amoni, Moabu na wale wa mlima Seiri waliokuwa wamekuja kushambulia Yuda, nao wakashindwa. Eti waimbaji wameenda mbele ya jeshi. Yaani hawa jamaa hapa walikuwa mbele ya makomando. Hawa jamaa hapa walikuwa mbele ya vifaru na ndege ya kivita. Hawa jamaa hapa walikuwa mbele ya risasi na bunduki. Sijui walikuwa wanaogopa kiasi gani, sijui walikuwa na ujasiri kiasi gani, lakini Mungu akasema you have to show up in the battle. Unajua kwa nini tuna show up in the battle? Kwa sababu ya kushuhudia matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yako. Sasa utajuaje Mungu amefanyaje katika maisha yako kama ukushuhudia Mungu anavyompiga adui na kitu kizito? Utajuaje jinsi gani Mungu anatenda katika maisha yako kama haujashuhudia Mungu anavyomshinda adui yako? Ndio maana utakuta mtu mwingine anakuambia, mchungaji, mimi naacha kazi, yule bosi ananinyanyasa sana, naacha. No, you have to show up in the battle. Ili siku bosi wako anafukuzwa kazi, wewe unashuhudia mwamba anapofukuzwa kazi. Oho, kwa hiyo uamini kwamba jamaa atafukuzwa kazi? Mimi naamini. Wewe uamini? Mimi naamini. Nataka niimbe kama Israeli Mbonyi lakini sina sauti ya kuimba. Naamini. You have to show up. Kuna vitu vingine we give up so easily. Alafu ukija kwa mchungaji anaambia mchungaji, naona moyo hii kushambuliwa huku ni ishara. Ni ishara, Mungu ananipa ishara kwamba inabidi nitoke pale. Mungu hajatuita sisi kukimbia sehemu zetu za kazi. Mungu hajatuita sisi kuwakimbia maadui zetu. I'm going to show up. Na ikifika wakati mwanangu utaondoka. Yaani mimi hapa sisogei. Nitakuwa kama Hezekia. Nitajiposition na kukaa na kubadilisha ratiba yangu yote na kuanza kuomba. Mwanangu, bosi wako atasikia sauti, sijui zitakuwa sauti za nini nyumbani kwake. Utashangaa anakimbia ile kazi na kuiacha.
Bosi wako ndo atakuja sema pale kuna wachawi. Sio wachawi mwanangu. Zile ni sauti za vita, ni sauti za magari ya kivita, ni sauti ya silaha za kimungu zinamuondoa kwa sababu amekusumbua mtoto wa Mungu. You have to show up to be present in the battlefield. Roho wa Mungu alimpeleka Yesu jangwani kujaribiwa. Kwa hiyo majaribu yote ni kazi ya shetani. Mchungaji, shetani amejiinua. Shetani amejiinua mchungaji. Yaani haya mashambulizi. Sio shetani, saa nyingine ni roho wa Mungu anakupeleka nyikani. Ili ufanyeje? Na hiyo mitihani lazima ufanyeje? Ushinde. Sasa nilitaka kusema nini? Yesu anajaribiwa. Tunafahamu. Yesu anamwambiaje shetani? Mstari wa 2 mpaka wa 4. Asante. Anasema baada ya kufunga siku 40 usiku na mchana, hatimaye akaona njaa. Mjaribu akamjia na kumwambia, ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mkate. Yesu anamwambia, mtu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Ambia, ikiwa wewe umeokoka, ikiwa wewe unamwamini Mungu, haya mambo yasingekutokea. Ukiomba ingetakiwa abadilike. Ukifunga ingetakiwa abadilike. Now, listen ambacho Yesu alikifanya. Yesu anasema hivi, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Mungu. Now, amesema mtu hataishi kwa mkate ila kwa kila neno. Ngoja niweke kitu cha tofauti kidogo. Kuna kitu nataka nikifafanue kidogo, Roho wa Mungu ananisukuma kufanya. Anasema mtu hataishi kwa mkate bali kwa kila neno la Mungu, si ndio? Kwa kila neno la? Hapana. Kwa kila neno la Mungu ni tofauti na kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Kwa kila neno la Mungu, hilo ni neno la jumla ambalo kila mtu analipata. Kila neno la Mungu ni neno ambalo kila mtu anafanyeje? That's a wholesome word of God. Si ndio? Lakini Yesu hapa alikuwa very specific. Huyu mtu ambaye hategemei mkate, yeye tu sio neno la Mungu peke yake ambalo kila mtu analipokea kama sasa hivi kila mtu anasikia. Huyu anapokea neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Faith comes by hearing and hearing comes by the word of God. Huyu ni mtu ambaye ni yule mtu ambaye anaamshwa usiku, mwanangu amka omba, anasikia. Huyu ni yule mtu anaambiwa hapa usiseme kitu, anasikia. Kwa kila neno. Huyu sio yule mtu ambaye anaruka, anatoka kitabu hiki anaruka ili mchungaji ili andiko bwana mimi naona kama sio la kwangu. Sasa ameandikiwa nani? Kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Alafu hajasema watu, amesema yani ni very specific wewe hapo. Kwa hiyo kuna wenzako, kama mwenzako asikie, achana naye mwanangu. Hiyo ni juu yako wewe. Anasema mtu. Maana ya mkate wakati huu, mkate ndio ulikuwa uchumi wa mwanadamu. Yaani maana yake ule uchumi wako peke yake hautakutosheleza. Wako watu ambao wanategemea utoshelevu wa kiuchumi, lakini shida kutegemea utoshelevu wa kiuchumi peke yake hautaweza kuuzidisha mwenyewe. Utaweza kuuzidisha kidogo, lakini sio kama vile kuzidisha kitu ambacho kinatoka kwenye kinywa cha Mungu. Na ndio maana Yesu anapopewa mikate mitano anafanya nini? Anaibariki, si ndio? Na mikate mitano analisha zaidi ya watu 7,000. Kuna wakati kwenye maisha yako ukitegemea mkate na neno la Mungu utaweza kuizidisha, kwa sababu unatumia neno la Mungu kuzidisha kile ambacho Mungu amekupatia kwenye maisha yako. You have to be present in the battle. Kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Na ndio maana kwenye Isaya anatuambiaje? Isaya 11, sasa namaliza, samahani, Isaya 55. Namaliza kabisa sasa hivi, ni mara ya mwisho. Isaya 55 mstari wa 11 anasemaje?
55 Isaya anasema kama vile mvua na theluji ishukavyo kutoka mbinguni, nayo hairudi tena huko bila kunyweshea dunia na kuichipusha na kustawisha. Sikiliza, hiyo mvua kusudi lake anasema ili itoe mbegu kwa mpanzi. Huyu ni mpandaji au ni mkulima. Alafu pia hiyo mvua itoe mkate kwa mlaji. And then anasema mstari wa 11, ndivyo lilivyo neno langu litokalo kinywani mwangu. Come on somebody. Come on somebody. Anasema litokalo kinywani mwangu halitanirudia tupu, bali litatimiza na lile nililokusudia, na litafanikiwa katika kusudi lile nililotuma. Sasa hapa, haleluya. Neno la Mungu toka mwanzo, Mungu anamwambiaje Adamu nao? Anamwambia be fruitful and multiply. Toka mwanzo, si ndio? Yaani Mungu ni mtu wa kuzidisha, ni mtu wa ongezeko. Mungu anataka tuwe productive katika maisha ya kila siku na maisha ya kiroho. Anasema kazi ya neno langu ni kuleta mbegu. Mbegu tunajua zina multiply. Na sio hivyo tu, anasema ni kuleta mkate kwa mlaji. Now, shida ambayo inatufanya mara nyingi tukose kutoka kwa Mungu ni kwamba tunataka Mungu atupe kitu, nimekwambia vile tunavyofanyeje, tunavyotaka. Unaenda kwa Mungu unamwambia Mungu, nataka mme kutoka kwako. Huyu mme awe mrefu futi 6, awe anafanya kazi Benki ya Dunia, awe anaendesha Prado mpya zilizotoka za kibabe kama sura ya jeshi. Huyu mme ndo namtaka mimi. Mungu anakuambia, I don't work that way. I don't work that way. I want you to show up. Be present in the what? Na unapokuwa present in the battlefield, ili iweje? Tulisema mwanzo hapa. Kwa ajili ya ushuhuda, si ndio? Kwa hiyo Mungu anataka uwe present in the battlefield. Kwa hiyo unamwomba Mungu kitu ambacho unataka, vile unavyotaka, vile ulivyofikiria. Na Mungu akuletea cha tofauti, unasemaje? Mchungaji, mimi sielewi kwa nini. Yaani na nimejitahidi sana kuomba lakini yani nimepata tofauti. Subiri, subiri nikwambie kitu. Siku zote maisha ya muamini, Mungu atakupa ingredients za kile unachokiombea. Showing up in the battle ni pale ambapo Mungu anakupatia ingredients za kutengeneza muujiza wako. Wakoma waliona shida and then wakaona solution, lakini Mungu akawapa ingredients ambazo wao ilikuwa ni kutembea tu kwenda kwenye kambi ya Wasiria. Yehoshafat aliona shida akaogopa. Mungu akampa ingredients ambayo ilikuwa ni kuimba kwenda mbele ya wanajeshi. Wapendwa, tunataka Mungu atupatie moja kwa moja hapa, lakini Mungu anataka tu participate kwenye miracle. Unapo show up in the battle, utachukua bata, utaweka kwenye, unaomba, unasoma neno la Mungu, unaitafakari, unafunga, unachukua chumvi kidogo unaweka, unafunga, unamshukuru Mungu, unachukua unga kidogo unaweka, unaombea wengine, unachukua yai unalipasulia mle ndani, unamwamini Mungu, unasema ahadi zake, unachukua mira kidogo unaweka, unamtukuza Mungu kwa yale aliyofanya, unafungua hii vanila kidogo unaweka, unaanza kuchanganya, unaanza kusubiri. Wait on the Lord. Mungu anakupa nguvu, unasubiri, unakaa kama tai, unasubiri muujiza utokee. Na unapoparticipate kwenye muujiza na Mungu, Mungu anakupa neema ya kusubiri. Nao unapochukua kuingiza kwenye oven, hiyo sio biashara yako tena. Na ndio maana kila keki na muda wake wa kuiva, kila mkate una muda wake wa kuiva. Mungu anaanza kufanya kazi kwenye oven ya kiroho. Mungu anaanza kutenda kazi katika uwanja wa vita wa kiroho. Mungu anaanza kupika muujiza kwenye uwanja wako wa kiroho, kwa sababu wewe uli show up Kuna wakati hatupokei kwa sababu hii jambo halipo kwetu, hatulioni, tunataka final product. Mungu anakuambia hii sio ya kwako mwanangu, hii kuna mtu alishashughulikia, hii kuna mtu alishaiombea, hii kuna mtu alishatafakari neno langu, hii kuna mtu alishapiga magoti akaombea wengine, hii kuna mtu alishakutoa zaka sadaka kanisani, hii kuna mtu alishakumsimamisha mchungaji akasimamisha na familia yake kuitunza, hii kuna mtu ambaye alikuwa analizungumzia vizuri kanisa la Destiny, hii kuna kitu ambacho mtu alikifanya kwa ajili ya wengine. Wewe umesukuma kila kitu ulichotakiwa kufanya, umekitupa kule. Your participation, nimekuambia synchronization, ufalme wako uje. Wakati una participate, muda wa Mungu unapatana na muda wako kutengeneza muujiza. As long as you are present in the battle, be ready to receive from the Almighty God. Be ready for the breakthrough of your life. Be ready to receive healing and freedom for your life. Unaweza kusimama pale ulipo kwa miguu yako. Unaweza kusimama kwa miguu yako pale ulipo. Sijui neno hili linamkamata mtu gani siku ya leo. Labda unaweza kusema wewe binafsi haukuwa present, haukusimama katika eneo lako la vita, ukaamini kabisa kwamba vita ni vya Bwana, mimi sifanyi chochote. Jambo la kwanza nataka kufanya mchana wa leo, kabla sijafanya lingine lolote, nataka niombe na yule ambaye yeye hajampa Yesu Kristo maisha yake, kwa sababu ili uweze kusimama na kuwepo katika uwanja wa vita, inabidi uwe na mahusiano na yeye anayekushindia kwenye vita. Lazima muwe na mahusiano ya kweli na mahusiano ya karibu. Kwa hiyo kama uko mahali hapo unasema mimi sijawahi kumpa Yesu Kristo maisha yangu, mimi sijawahi kumpa Yesu na sijawahi kuwa na mahusiano ya karibu na Kristo, ninataka leo nigeuke, nimpe Yesu maisha yangu, nianze safari kwa upya, ili niweze kutembea katika uwanja wa vita nikijua kwamba yeye ananipigania. Kama uko mahali hapo, unaweza ukanyosha mkono wako juu kwa nguvu sana. Nitaomba na wewe, na ninaamini kabisa tunapomaliza maombi haya wahudumu watakuwa tayari kukuambia na kukupeleka sehemu ambayo watakupa taratibu za kanisa la Destiny baada ya wewe kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kila mmoja ambaye amenyoosha mkono kwa kutaka kuweka mambo yake na maisha yake sawa na Yesu, uombe maombi haya pamoja na mimi na kanisa, tukiweza kuwasindikiza itakuwa vyema. Hebu sema, E Yesu, ninakuja mbele zako. Nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe dhambi zangu. Niwezeshe kuishi maisha matakatifu, maisha ya kukupendeza, ili niwe na mahusiano na wewe, ili na mimi niweze kusimama kwenye uwanja wa vita nikisubiri kupiganiwa na wewe, ili iwe na ushuhuda kwa ajili ya wasiokufahamu wewe Bwana. Asante kwa kunisamehe, asante kwa neema na rehema yako. Ni katika